Wengi tumekuwa tukimfahamu mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye huwa ni mbea, lakini pia ni mwanadada ambaye akitafuta habari yako au akiamua kukupekenyua maisha yako, basi ni lazima akupate na ni lazima akayaanike kwenye mitandao ya kijamii. Tumeshashuhudia video nyingi sana chafu ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya na Mange Kimambi amekuwa akivujisha video hizo, lakini pia wamekuwa wakimchukia sana. Yani mwanadada Mange Kimambi ni mwanadada ambaye hapendwi sana na wasanii kwa sababu wasanii wanafanya mambo yao kisiri, lakini yeye huwa anawafichua mara kwa mara. Lakini moja kati ya wasanii ambao Mange Kimambi mara nyingi huwa anawafichua siri zao ni msanii Harmonize. Harmonize amekuwa kati ya wasanii ambao Mange Kimambi huwa anamfuatilia mara kwa mara sana katika anga zake, na Harmonize amekuwa akikamatika zaidi na mwanadada Mange Kimambi kutokana na siri zake ambazo nyingi Mange Kimambi amekuwa akizizindua, lakini pia amekuwa akizivujisha kupitia Mange Kimambi app. Lakini kubwa zaidi, wengi tunajua kwa sasa hivi msanii Harmonize yupo nchini Marekani, huku akiendelea kusubiria show yake ambayo anaenda kuifanya pale pande zile za Marekani. Lakini unaambiwa Harmonize ameweza kukutana ana kwa ana au macho kwa macho na mwanadada Mange Kimambi katika moja kati ya kumbi za starehe ambapo alienda usiku wa kuamkia leo ili aende kupoteza mawazo yake, lakini pia aende kuenjoy maisha yake. Na unaambiwa alikutana na Mange Kimambi, lakini aliwatuma walinzi wake ili waende kumuomba Mange Kimambi aende kuongea naye, lakini Mange Kimambi alionyesha kukataa, lakini baadaye akakubaliana na kuweza kufanya maongezi na msanii Harmonize. Harmonize alipiga stori nyingi sana na Mange Kimambi, lakini unaambiwa moja kati ya stori kubwa ambayo Harmonize aliweza kupiga na Mange Kimambi, alimuomba Mange Kimambi aachane kabisa na maisha yake, lakini aache kabisa kumfuatilia kwani hapendezwi na tabia za Mange Kimambi. Harmonize aliamua kumchana wazi makavu Mange Kimambi na kumwambia hahitaji mtu kama yeye katika maisha yake, aendelee kufuatilia maisha yake kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wadada ambao wanamrudisha sana msanii Harmonize nyuma kwa kile kitendo cha kuweza kufichua siri zake ambazo ni za ndani kabisa. Na Mange Kimambi huwa haogopagi kwenye mitandao ya kijamii nini ambacho kitatokea au nini ambacho kitampata msanii. Harmonize alimchimba biti zito Mange Kimambi, lakini baadaye akawaruhusu walinzi waweze kumruhusu aondoke. Lakini Mange Kimambi alikuwa na jazba kwa sababu Harmonize alimtolea maneno ya kashfa kuwa kama anatafuta pesa kwa namna hiyo basi aende Konde Gang akaweze kumpa kazi nyingine tofauti na umbea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.